Nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Wakati ule Yesu alisema, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nawapa uzima wa milele, hawataangamia milele. Hakuna awezaye kuwapokonya katika mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkubwa kuliko wote, na hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Na hiyo kazi yake, na sisi mashahidi wa wema wake. Katika Dominika hii ya Mchungaji Mwema, ni Dominika ambaye mimi na wewe tunaalikwa zaidi na zaidi kuwa watu wa kuiga huyo mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Anavyosema katika Injili, yeye na Baba wako pamoja. Na kwa hivyo wale kondoo ambaye anawachunga ni kondoo ambaye amepatiwa na Baba. Na anasema hataki kuwapoteza hata mmoja. Yeye ndiye mchungaji mwema ambaye tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Luka na sura ya 15. Yule ambaye tunaambiwa ako na kondoo 100. Lakini katika kuwapeleka wakatafute malisho, akiangalia, lo, kondoo moja hayupo, lakini ako na 99. Then he decides that these 99 are safe. I have got to go and look for the one that is lost. That is my good shepherd, ambaye anitafuta kila wakati, ambaye hataki niangamie. Huyu ndiye ambaye leo tunamsherehekea kwamba amenitafuta mimi, amekutafuta wewe. Ingekuwa ni rahisi sana, ndugu yangu, kusema kwamba leo ni Jumapili, jana nilikuwa na shughuli mingi, wacha nipumzike. Hata kama ni kusoma, kama hawa comrades wengine wametrust night wamesema badala ya kulala saa hizi wacha walale baadaye. Ukasema watu waende kanisani. Lakini sio umesema ni mchungaji mwema amekuja kwako akakuinua, hey, comrade, enda church. Kwa sababu anatafuta kondoo wake na hataki hata mmoja wao aweze kupotea. Na tunapokuja hapa kanisani, we continue giving witness. Ni kama vile Paulo na Barnaba wanaenda Antiokia, wanaenda kule Pisidia, wanaenda kutoa ushuhuda wa Kristo mfufuka. Watu wengi wanawafuata, na wale ambao hawako wanapenda watu wakiwa Kristo wanasikia wivu, wanaonea wivu, na basi wanataka kuwachochea wengine kwamba hawa wafanye jambo ambalo ni la nzuri, kwamba waweze kudhulumiwa na kuteswa. Na hivyo hivyo tu, kuna watu ambao they see you coming to church every day or every Sunday and they start asking, why is this guy coming to church all the time? Why this man, why this woman coming to church every day? Na yeye umwambie aje, lakini anaanza kukerwa na yale na vile unafanya, sababu unakuja kanisani kila siku. Lakini sidhani nakerwa na wewe unapokuja kanisani kila siku. Nataka niamini kwamba mtu akikuona kuja kanisani na unakuwa mwaminifu, maisha yako ambayo ni maisha ambayo yanakuleta karibu na Kristo yatamkera, na kwa hivyo ataona kwamba yeye anapaswa kubadilisha maisha yake. Mchungaji mwema ni yule ambaye anatafuta wale ambao Maisha yetu ya kila siku ni ya kutafuta wale ambao wamepotea. Hatuwezi labda kuenda kuwatafuta na tuwavute, sababu wengine wagumu sana, lakini kwa maisha yetu, by our way of life, by our prayer, we can bring them to church, we can bring them back to the fold. Na ndio maana tunaambiwa hao kondoo ni wa Mungu, hao kondoo ni wa Mungu Baba, hao kondoo ni wa Yesu Kristo. Na ndiposa basi tunaambiwa maisha yetu ya kila siku yawe ni mfano mwema ambao utawavuta wengine. Na utakuwa mfano mwema kwa njia gani? How are we going to be able to pull others who are lost to come back the sheepfold of Jesus Christ? Yohane katika somo letu la pili, the book of Revelation, anasema hao ambao wanaweza kuwavuta wengine, they are only those ones who have accepted to follow the Lamb. And when they follow the Lamb, they shall not need of any light, because the lamp will be shining on them. Na pia wameosha nguo zao katika damu ya mwana kondoo, na mavazi yakawa meupe kabisa. Basi kama tunafuata mwana kondoo, kama tunafuata yule ambaye tukimfuata hatuwezi kujikwaa, basi wengine wakiona tukinawiri na tukienda vizuri katika maisha yetu ya kila siku, basi watatamani kutufuata. Katika Injili tunaambiwa wanasema kwamba watu wataendelea kusema, hey, see how they love each other, see how they forgive each other, see how they are together as one. Na kwa hivyo jambo moja ambalo tunafunzwa na Kristo mwana-kondoo ni kwamba lazima tuwe na umoja, tukae pamoja, tukae tukiwa na uvumilivu, tukae tukisameheana, na zaidi ya haya yote tukae tukiwa na unyenyekevu. Yule mwana-kondoo mmoja ambaye alipotea, na Yesu mchungaji mwema anaenda kumtafuta. Yeye anamtafuta, anapompata katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15, hampati sababu amepotea na kuanza kumwadhibu, ewe kondoo mbaya, mbona ulipotea? Anampiga. Asha, anachukua mwana-kondoo, labda alikuwa amewachwa nyuma sababu alikuwa amevunjika mguu wake ama amejikwaa, anamchukua, takes that sheep, nurses it, and then kumleta katika zizi ama katika kondoo wale wengine, anamuinua na kumweka katika mabega yake na kutembea naye, amembeba na kumleta pale nao kondoo wale wengine. Je, tutaweza kuwabeba wale kondoo wamepotea kwa mchungaji mwema? Au tunawacheka tu, wacha hawa wamepotea, tunawadharau? Ndugu wapenzi, wale ambao wamepotea, sisi kama watu ambao tunafuata mchungaji mwema, tukiwa na uvumilivu, tukiwa na unyenyekevu, lazima tuende tuwatafute, na tukiwapata basi tuwainue na tuwawekelee juu mabega yetu, tuwalete karibu na Kristo. Hilo ndilo jukumu letu. Ndivyo ambavyo tunasikia katika Injili Yesu akisema, wana kondoo wangu wanijua nami nawajua. Anaendelea kusema wanasikia sauti yangu na kunifuata. Hiyo sauti ya mwana kondoo tunaijua kweli? Na tukisikia tunaifuata? Na mara nyingi tunasikia sauti na kusikia ikiwa mbali, na basi tunakosa kuifuata kwa sababu tumekataa kuleta mavazi yetu katika kijito, the fountain where we are called to wash our clothes, to wash ourselves with the blood of Christ. Sauti inaniita, sauti ya mwana kondoo wangu. Hata kama nimejificha, hata kama nina shida, yule mwana kondoo anapoitwa, kama hapo mahali pabaya tunasikia sauti, hata kama hawezi kuamka, atalia kwa sauti, mee. Mchungaji mwema ajue pale yuko, niko hapa, kuja unitafute. Hata sisi wakati kuna shida tunaambiwa basi tumlilie huyo bwana mchungaji mwema, atanyosha mkono wake kama vile alivyonyosha mkono wake wakati Petro alikuwa anazama kwenye bahari.
Akamuinua na kumleta tena katika chombo. Chombo ambacho kimeletwa ndani yake ni kanisa la Kristo, kanisa takatifu. Na mimi na wewe tumekubali kuja, tumekubali kuendelea kusikia sauti ya mchungaji mwema, na tunaambiwa kwamba mchungaji mwema ni yule ambaye anapoenda kuwafungulia kondoo wake wapeleke malishoni, hapitii kwenye fence, hapitii kando kando, he passes through the gate. Na akifungua hiyo gate, sasa anawaita kondoo wake, na wakimuona, wakimsikia, sababu unajua sauti yake, na si sauti yake tu, pia unajua harufu yake, sababu wanyama wanatumia all the instincts, isn't it? Wanajua pia yule mwanakondoo, yule mwana wake ni nani. Kwa hivyo wakisikia sauti yake na wanasikia pia harufu yake, akiwaita wanamfuata, naye anaenda mbele yao na kondoo wote wanamfuata. Na wanamfuata kwa nini? Kwa sababu anataka wafike palipo na lishe bora. Ndugu zangu, tumekuja hapa kanisani tusikize sauti ya mchungaji mwema ambaye ananialika mimi na wewe tukaweza kufikia mahali ambapo na lishe bora, na lishe bora ni neno la Mwenyezi Mungu. Naisikia neno la